Habari, karibu tena. Hii ni Lojens Online, naitwa Rodjens na tunaendelea na somo letu sehemu ya pili. Hii leo tunajifunza aina za website. Naam, leo tutaelezea aina tano za website ambazo sana sana zinatumika kwa ajili ya biashara. Japo zipo aina nyingi za website, lakini leo tutaelezea tano kwanza, na tukisha master kutengeneza hizi hapa, tutakuja tuendelee na aina nyingine za websites. Website namba moja ambazo tutaelezea leo, na tutatumia mifano ya website za Tanzania ili uweze kufahamu, uweze kuona kwa uhalisia, kwa sababu nafahamu mnakuwa mkikutana na hizi websites kupitia Instagram, Facebook. So tutatumia website za hapa hapa Tanzania na mtaweza kuelewa vizuri. So let we get started. Kuna aina za website nyingi. Leo tutaelezea website ya e-commerce website ambazo ni kwa ajili ya kupokea malipo, kuuza na kununua mtandaoni. Kuna blogs ambazo ni kwa ajili ya sana sana habari, news and blogs websites. Kuna classified ads website, hii ni kwa ajili ya matangazo. Tutakuja kuelezana moja baada ya nyingine na hope utaelewa. Kama kutakuwa na swali utauliza kwenye comment hapo chini, then tutaelezana. Kuna aina nyingine ni ya digital marketing agency, na hii tutaielezea ikoje, na nyingine ni ya booking website, mtakuwa mkizifahamu. Naam, hizi ni website mbalimbali ambazo zipo hapa Tanzania na zinafanya kazi vizuri, na wanao operate hizi kazi au wanaofanya kazi hizi wanapata wateja kwa sababu zinasaidia kwenye maisha yetu ya kila siku. So there we get it started. So kuanza na e-commerce website, kwanza tutaelezea kwa kutumia mfano wa Kariakoo Mall. I hope mmekuwa mkikutana na website kama hii kwenye Instagram na pia kwenye App Store application yao ipo. Mind you, ukitumia WordPress unaweza kubadilisha website yako kuwa application. Kwa hiyo usikusumbue sana kwamba nitapataje mobile application na sijui kutengeneza. No, ukishatengeneza website kupitia WordPress kama nilivyosema somo la kwanza, utakuwa na uwezo wa kubadilisha hiyo website yako na kuwa mobile application. So usijali kupitia hicho. Kwa mfano unaweza kuona hii ni Kariakoo Mall, inapatikana hapa hapa Tanzania. Wana vitu mbalimbali wame mention hapo kwao kwamba unaweza ukanunua, unaweza ukaclick ukaangalia bidhaa zao, unaweza ukanunua. Kuna link pia hapo unaweza ukaclick ukaangalia bidhaa zao. Kwa hiyo hii ni moja kati ya website ambazo zinaitwa e-commerce website. Hizi ni kwa ajili ya kuuza na kununua mtandaoni. Kuna Kariakoo Mall, kuna Dash Shopping. Umeona zote zinakuwa na the same, almost the same interface. Hapa kuna TV, kuna hizi hapa, vyote hizi ni bidhaa ambazo ukiclick ukawafuatia utajikuta kwamba wanakupa mawasiliano yao kwamba utalipia then utaletewa, au utaletewa mzigo au ulipe, inategemea na wenyewe wanaamuaje. Tofauti na ile ya kwangu ya kwanza ambayo niliwaonyesha mwanzo kwamba ya kwangu yenyewe inauza digital products ambapo unanunua hapo hapo na hapo hapo unapata bidhaa yako, kwa sababu hizi ni digital products. Yeah, unaweza ukaona kwamba hizi ni digital products ambazo ukinunua hapo hapo unapata hizi hapa, tofauti na hizi hapa za Kariakoo Mall, huwezi kununua laptop ukaidownload, no, kwa hiyo inapaswa wakuletee. Lakini kwa mfano hizi ukidownload, ukinunua game utaidownload, haina shida. Kwa hiyo kuna za digital product, au kuna hizi za tunaita visual product. Visual product ni hizi. Lakini ukiwa na website ya hivi hivi unaweza ukafanya iwe na vyote, unaweza ukauza digital, unaweza ukauza visual, inategemea na wewe utatakaje. Ukija tena tunatumia blog websites, sana sana zinatumika kwa ajili ya habari. Kwa mfano tutatumia millardayo.com. Unaweza kuona hii ni website maarufu zaidi, ni blog ambayo kupitia WordPress pia unaweza ukatengeneza website kama hii na ikawa na vitu kama hivi na ikaenda vizuri. Kwa hiyo kuna aina za website ambazo kuna blog websites kwa ajili sana sana ya habari, pia kuna e-commerce websites kwa ajili ya kuuza na kununua online. Nyingine aina inaitwa classified ads website. Hizi ni kwa ajili ya kununua na kuuza. Sema zinatofautiana kwamba hii inaweza ikawaruhusu watu wengine kuweka bidhaa zao na inakuwa ni kwa ajili ya matangazo. Kwa mfano, unaweza mmeshakutana na kupatana.com. Umeona? Hii ni moja kati ya classified ad website. Umeona kwamba inamruhusu mtu kuuza vitu, ndio kama unavyoona kama e-commerce hivi, lakini pia hii ina option nyingine ambayo inasaidia mtu aweze kuweka tangazo la biashara yake. Umeona, post your ad. Kuna website nyingi za Tanzania za namna hii. Kwa mfano unaweza ukaregister hapa na ukaweka tangazo la biashara yako. Na hao wanapataje pesa kwenye Wakikusaidia kupromote tangazo lako ndio utalipia ili upate tangazo lako liweze kuwafikia watu wengi. Kuna kupatana kwenye classified ads na pia kuna Zoom Tanzania, mtakuwa mnaifahamu hii. Na yenyewe unaona ina post free ad. Kwa hiyo hii ni sawa na ile ya zinaendana kidogo na e-commerce, lakini zinatofautiana kwenye nani kidogo tu. Tofauti yake ni kidogo kwamba hii inakuwa na uwezo wa kuwaruhusu watu wengine kutengeneza profile zao za kibiashara na wakauza, tofauti na hii hapa ambayo utauza wewe kama wewe bidhaa zako tu, lakini hii hapa itawaruhusu hata watu wengine waweze kuuza bidhaa zao. Kwa hiyo hii inakuwa ni kama ya community, hii inakuwa ni kama duka tu ya kwako. Umeona? So I think mmeelewa tofauti kati ya e-commerce website na classified ads e-commerce. Lakini cha msingi cha kufahamu ni kwamba ukiwa unatengeneza kupitia WordPress, ukiwa unatengeneza website kama hii ya classified, utatumia baadhi ya mifumo ya e-commerce website kama hii hapa. Kuna baadhi ya vitu utavitumia ili upate website kama hii. Hii na yenyewe inapokea malipo na hii pia inapokea malipo, okay? Now kuna nyingine inaitwa booking website. Wow, tutatumia Air Tanzania. Yeah. Mmekuwa mkiambiwa kwamba book online, yeah, kwamba una book online flight ya Air Tanzania. Umeona kwamba depart from, unatoka wapi, unaenda wapi, lini, unarudi lini, mko abiria wangapi, umri, umeona? Na hii website unaweza ukatengeneza website ya namna hii kupitia WordPress. So kuna aina mbalimbali za website kama hii pia. Hii hoteli mnaifahamu iko Posta mpya, ya inaitwa Hyatt Regency. Kwa hiyo na wenyewe unaona ina option ya kubook chumba. Kwa mfano nitaenda lini pale, leo leo leo, na nitakuwa nataka vyumba vingapi? Viwili, tutakuwa wageni wawili, vyumba, umeona? Yeah, unaweza ukatengeneza website ya namna hii pia. Na hizi ni moja kati ya websites ambazo zinalipa sana hapa Bongo kwa sababu zinatumika karibia kila siku. Kwa hiyo unaweza kuwa freelancer kwa ajili ya kutengeneza website zako binafsi au kwa ajili ya kutengeneza website za wateja, okay? Now nyingine inaitwa Digital Market Agency. Digital Marketing Agency ni zile websites ambazo zinakuwa zinauza au zinatangaza bidhaa na ukiklik hapo wanakupa maelekezo. Hope mmeshakutana kama hizo website kama hizo kwamba una order vitu then wanakuja kukuonyeshea, wanakuja yani una order, let's say wanakuwa wanatangaza vitu au service ambazo wanazifanya, okay? Kwa mfano tutatumia hii digital agency ya Maisha Brand. Hii ni Maisha Brand, Maisha Brand, Maisha Broadband. Umeona? Hii ni kwa ajili ya internet. Hao wana offer internet hapa Tanzania. So I hope mtakuwa mnafahamu Maisha Broadband. Umeona? Hii ndio moja kati ya digital agency website. Umeona? Inakuwa inatangaza bidhaa, inatangaza huduma ambazo wanatoa. Yaani unaweza kuwa na huduma zako kwamba natengeneza website, ni graphic designer, ni nini. Karibu tuko sehemu fulani. Zinaitwa landing page websites. Umeona? Kama hii hapa ni Maisha Broadband kama hii. So ni rahisi tu, I hope umeelewa. Lakini kwa sasa kwa kwanza itakuwa vizuri tukianza na e-commerce kwa ajili ya kuuza online kama hii hapa kwa ajili ya kuuza online, pia blogs kwa sababu hizi blogs wanapata hela kwa kupitia Google AdSense. Yeah, kuna kupatana, unaweza kutengeneza website kama hii, watu wakawa wanauza vitu kwenye website yako. Kuna kama hii Zoom, unaweza kutengeneza hii kwa ajili ya kuorder, ya ordering, watu waweze kuweka booking kwenye biashara yako au kwenye projects mbalimbali ambazo unazifanya. Thank you very much. This is RodLine. Remember to subscribe kama utakuwa na maswali au kuna kitu hujaelewa. I hope kama hauna experience ya coding. So I hope that's